Hapo nikamwambia mama, kwa umri wako jitahidi usiwe mchokozi. Anasema kwanza nani yangu mimi iko solved, nilikuwa nafikisha tu ujumbe. Sasa mwisho ninachotaka kukihitimisha zaidi ni kwamba nanyi wenzangu mkijue, hata sisi ni binadamu, lakini kuna wakati fulani chuki inayoweza kutengenezwa. Kwa mfano ndugu yangu Mpogolo pale, yeye ni mkuu wa wilaya, mtu anaanza kumlinganisha Mpogolo aliyekuwa msaidizi wa Kinana na Mpogolo DC. Kuna concept kwamba kiongozi wa umma ni furaha kubwa uwe maskini. Kuna hiyo concept, uwe maskini. Mimi mtazamo wangu, uadilifu sio maskini. Yaani huo ndio mtazamo wangu mimi. Kuwa mwadilifu haimaanishi uwe na usanii, uwe na hypocrisy, uwe na unafiki wa vitu fulani fulani katika taifa. Kwamba mimi kama kiongozi hela nayopata nisijenge nyumba, hela nayopata nisinunue gari, hela nayopata nisifanye namna hii. Yaani jamii yetu sisi imemezeshwa kwa kitu kwamba a good leader is who he always walks, anatembea kwa miguu, ana kigali kile chenye kwa makumbusho pale, furaha yake wasemage, it's a very good leader, you see, amefunua bonnet pale anajaza maji, wala hana shida. Jamani, kitu ambacho tunakizungumzia ni thuggery of public resources, ni matumizi mabovu ya public resources. Lakini nataka niwathibitishie, hata mimi kwangu naona kabisa, najiona kiongozi akiwa masikini anakosa msimamo wa kusimamia hata mambo yake. Na kiongozi akiwa masikini, mtu anaweza pia kumdharau hata kama anasimamia katiba. Tunahamasisha viongozi wafuate njia sahihi za kuweza pia kuwa na maisha bora, kwa kuwa wao ndio wasimamizi wa hizo sera. Huwezi kuwa unasimamia sera za maisha bora halafu wewe unakuwa ni mfano wa maisha mabovu. Yaani kama vile leo waziri wa kilimo, let's say, jamani, kilimo ni kizuri sana, kilimo ni kizuri sana, it's fine bwana mzee, kilimo ni kizuri. Lakini kitu ninachoweza kumuuliza ndugu yangu Mheshimiwa Chongolo, waziri wangu wa kilimo, nataka kumuuliza hivi, kwa miaka michache uliopewa dhamana hii, una shamba gani la kutuonesha na kututhibitishia kwamba kilimo ni bora sana? Nikienda kwa ndugu yangu Dr. Bashiru, mifugo, ufugaji, ndugu zangu fugeni, no problem. Nakuja, una shamba gani la mifugo ndugu yangu waziri wa mifugo, ambalo mimi kama kijana nikija kwako kuangalia nasema yes, waziri amekuwa mfano hapo. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo tuendelee kuhamasisha ndugu zetu kwamba dunia ya leo, na hasa kwenye ubeberu uliokomaa, hata ninyi waandishi wa habari na wahariri wa habari, habari mlizozifanya miaka ile na leo maisha yake yamechange. Leo, zamani wenzee wote walitembea kwa mguu hapa mpaka Tegeta pale. Kwanza kuna mamiti mengi, anatembea chini ya kivuli. Lakini leo hii nina uhakika ukitembea mpaka Moroko, kwanza jasho takalokuwa limemwagika, halafu pili utakuwa umeshapata na msongo wa mawazo kabla hujafika unako kwenda. Nini maana yake? Unahitaji pesa ya nauli. Lakini ukija hapa, zamani ilikuwa unaweza kugonga tu mlango hapo kwa mtu, samahani, naomba maji bwana, wanakupatia. Leo unaomba, unaenda kuomba maji, nani atakaye kupatia? Kwanza anasema sasa njooni, amekuja mtu asiyejulikana hapa, anaomba maji. Lakini pia leo kamera hii, zamani mnakumbuka kuna kale ka kamera chwa, tunafanya hivi, kanauzwa sijui 300,000 kale, unachukua matukio. Leo hii utachukua tukio gani? Itapiga picha hapa kama na nundu, hapa kama na hivi, kumbe ni kamera. You need this camera. Kamera moja hapa ni shilingi ngapi? Unazungumzia zaidi ya milioni 10. Hii yote ni nini? Ni matakwa ya ubeberu, ni matakwa ya ulimwengu kwamba tumeingia hapo. Lakini je, tufanyaje? Lazima tuhamasishe dunia iwe katika mtazamo wa utafutaji fedha, lakini katika njia zilizo halali, njia ambazo zitakuwa ziko halali. Na ndio maana mara ya kwanza kulikuwa kuna, walikuwa wanajua wanakoelekea, walikuwa wanapiga picha, wanasema hili ni gari la mtoto wa kiongozi, oneni.
Wanapiga picha nyumba, sema unaiona hii ni nyumba ya kiongozi. Wanapiga picha sijui suti, unaiona hii suti hii imenunua milioni 10. Huyu ana uwezo gani kununua suti ya milioni 10? Alafu mwishoni ndio zimekuja vurugu sasa, kwa maana kwamba tumefanikiwa create hatred, tumefanikiwa create chuki, ambapo mwisho wa siku tunasema it's because ya kuthaga public resources. Lakini watu wengine hatuna mitazamo hiyo. Yaani tunajipenda kujifunza kwa watu waliofanikiwa, ila angalau na sisi tujifunze kama viongozi wa umma, tuone tunafanyaje kuondokana. Kila ni aibu kwa kiongozi wa umma kila siku, naomba, naomba mkuu nisaidie mdau. Kila siku anasema wadau. Mbona sijawahi kumuona mdau ni mtumishi wa umma? Kila siku mdau, mdau ni nani huyu? Ni mfanyabiashara sio nani? Alifikaje yeye kuwa huko? Lakini jambo jingine ni sheria ndani ya TRA ambazo watu pia wanazilalamikia. Wanasemaje kuzilalamikia kwake? Wanasema ukianzisha biashara 100%, 30% inamilikiwa na TRA kwenye kila biashara utakayoanzisha. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais kuna kitu alikiunda kama mnakumbuka, ambacho pia kinaendelea na mambo mengineyo. Ndugu zanguni, baada ya kusema haya, mimi ya kwangu kwa leo yamekuwa ni hayo, lakini nitakuwa tayari pia kuendelea kujibu kwa yale mtakayoniuliza pamoja na wenzangu ambao wako hapa na kwa namna ambavyo ratiba mtaendelea kuiongoza. Nashukuru sana.